Naam, siku ya leo kiongozi mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Odinga amejitokeza kutuma ujumbe kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Hii inatokea siku chache baada ya kiongozi huyu mkuu wa ODM Mheshimiwa Raila Odinga kuwa na mikutano katika eneo la Nairobi, hasa viwanja vya Kamukunji na viwanja vya Jacaranda. Na kama alivyokuwa ameweza kutuma ujumbe huu kwa Mheshimiwa Rais William Ruto, Mheshimiwa Raila Odinga ameweza kuweka wazi ya kwamba mikutano ambayo ameweza kuianzisha hivi karibuni haitaweza kukamilika hivi karibuni endapo Mheshimiwa Rais William Ruto hataweza kutoka katika ofisi kuu hii ya Ikulu, kwa kuwa Mheshimiwa Raila Odinga naamini ya kwamba yeye ndiye aliweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi mkuu uliokamilika hivi majuzi nchini Kenya.
Na ujumbe.
Ujumbe huu kwa rais umeweza kujiri siku chache tu baada ya kiongozi mkuu wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Odinga akiwa pamoja na wafuasi wake akiwa Bi Martha Karua pamoja na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wameweza kuweka wazi kuhusu tarehe za mikutano ambayo waliweza kuahidi Wakenya ya kwamba wataweza kuitekeleza ili waweze kuweka wazi kuhusu wao kuwa washindi katika uchaguzi mkuu uliokamilika hivi majuzi nchini Kenya. Kwa kweli Raila Odinga anatarajiwa kuwa katika eneo la Kibera Ijumaa hii, kisha wiki ijayo ataweza kuwa katika eneo la Ukambani. Mkutano huo wa Kibera utakuwa ni mkutano wake wa tatu baada ya kuanzisha kampeni za kupinga serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Alianza na eneo la Kamukunji, vilevile baada ya Kamukunji aliweza kuelekea katika kiwanja cha Jacaranda. Ila washirika wa Kenya Kwanza wameweza kuitupilia mbali mikutano ambayo Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa akitekeleza hivi majuzi. Je, maoni yako ni yapi? Ni sawa Mheshimiwa Raila Odinga aendeleze mikutano ambayo ameweza kuianzisha licha ya Kenya Kwanza kutokubali wala kutoonyesha ishara ya kuwa mikutano hiyo imeweza kuwa tishio katika uongozi wao wa nchi? Ningependa niweze kukuomba usiweze kusahau kusubscribe na kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.